Karibu sana Mo. Mo, karibu sana. Karibu, karibu sana Mo. Aha. Pita, karibu sana. Karibuni, karibuni sana, karibuni sana. Yes, karibuni, karibuni. Praise the name of the Lord. Ah, karibu. Karibuni sana. Yes, karibu sana my sister Juliet. How are you, mami? Karibu, karibu sana. Sijui Pita uko pande gani? Si useme hi. Ukiingia hapa tu unasema hi. Unaniambia unanipokea kutoka wapi? Pia naweza kuelewa wafuasi wangu wanapatikana pande gani. Ya, nagojea muingie kidogo. Tulikubaliana tutapatana. Gidi Tito, how are you? Tutakuwa tunapatana kiasi. Niko katika maombi. Kiniona hapa niko katika maombi. Na nashukuru Bwana kwa sababu hata ya neema ya kupata wakati wa kuja kuomba. Na nimewaombea sana. That's why nimekuja hapa ili tusalimiane kabla niweze kuondoka hapa kanisani. Yeah. So, Evelyn, how are you? Wainaina, how are you? Dark Tiger, how are you? Yeah. Tuko katika maombi na nashukuru Mungu kwa sababu ya yote. And because of time sitaki kukaa hapa sana. Allow me to pray. Allow me to pray. So that naweza nikawaletea kile Mungu ameweka ndani yangu. Bishop Joyce, how are you? Madam Bishop, how are you? Yeah. Nasema niko katika maombi na nataka kuongea neno kwa kifupi, maana pia wakati tuko katika maombi ni vizuri kusikia neno la Bwana na tunabarikiwa. Kwa hivyo taniruhusu niweze kuomba, maana wakati nao huwa hautugojei sana. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana na kuinua Mungu wangu, maana wewe ni mwema, wewe hauwezi ukafananishwa na chochote kilicho hapa duniani ama kule mbinguni. Wewe ni Mungu zaidi ya miungu yote, wewe ni mfalme wa wafalme, na ndio maana tumejongerea karibu na kiti chako cha enzi, ili Bwana tukaweze kumwaga mioyo yetu kwako, wewe ambaye huwa unatupenda kila wakati, hata wakati tumetoka katika njia zako, wewe ndiye tunayetumainia adhuhuri ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya kutupatia nafasi hata ya kuingia katika nyumba yako na kusikia na kuwa na wakati wa kukuambia yaliyo ndani ya mioyo yetu. Na kushukuru kwa kila mmoja. Wewe ni mshuhuda ya kwamba nimeombea watu hawa, na Bwana naomba hata hili neno ambalo nitakalozungumza kwao, wacha likawe la nguvu, wacha likawe la kuinua imani zao, Maana wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Nitumie tu kama chombo, maana Bwana mimi sina ujuzi wowote, sina werevu wowote, ni wewe tu nategemea. Naomba ufunuo wako, Roho wako Bwana kaweze kushuka, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Mtu mmoja aseme amen, amen and amen. Sema amen hapo katika comment section, na bila shaka utabarikiwa na Bwana. Kama umeweza kuingia kwa wakati huu, nafahamika kama Pastor Mwangi. Nampenda Yesu, maana ameniokoa na pia amenipatia neema ya kuwa mtumishi. Na niseme ama nilikuwa nimetangulia kwa kusema niko hapa kwa ajili ya kukuombea, na nimekuwa katika maombi na nimekuombea sana, na nimekuja tu ili niseme neno kabla niweze kuondoka hapa kanisani, maana nimekuwa hapa kwa muda, ili ukaweze pia kuelewa na ukaweze kupata ufunuo. Na kama uko na hitaji lolote ambalo ungehitaji tukaweze kuliombea, ni vizuri ukaliweke hapa katika comment section ama hapo katika hiyo namba yangu, na bila shaka nitakuwa nalipitia. Nataka kuzungumza kuhusu God is about to answer your prayers. God is about to answer your prayers. The Bible says in the book of Habakkuk, chapter number 2 and verse 3, for the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. I am talking about God is about to answer your prayers. And I have read the book of Habakkuk chapter number 2 and verse 3, and the Bible has said, for the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Praise the name of the Lord. I think somebody should type an amen in the comment section. Wapendwa katika Bwana na katika Kristo, kuna seasons in life when it seems like our prayers are bouncing off the ceiling. Ama wakati tunasikia ni kana kwamba maombi ambayo tunaomba ni kana kwamba huwa hayajibiwi. Taria Helen, chukua namba yangu hapa, kama I hope unaiona. Taria Helen, naongea na wewe. Hiyo namba yangu iko hapa, maana niko katika neno. Niandikie hiyo ujumbe umeandika hapo kwa text message ama kwa WhatsApp. Namba yangu hiyo iko hapa 0768 999 721. Kwa hivyo kuna nyakati ambazo tunasikianga ni kana kwamba maombi yetu tu yameweza kugonga tu hapa kwa ceiling na hakuna mahali imeenda. Praise the name of the Lord. Sometimes we even fast. Tunajinyima chakula. Sometimes we cry. Sometimes we wait. And yet heavens seems silent. But I have come to remind somebody, ujue nimetoka katika kipindi cha maombi marefu. I have come to remind you today, God has heard you. God has heard the prayers that I have made for you. And He is about to answer your prayers. Sometimes every delay that we encounter, it does not mean that God is denying us. Any delay that we encounter in our prayer life, it doesn't mean that God has not heard you. Hapana. Haimaanishi ya kwamba kwa sababu umeomba na majibu yamekawia, ni kana kwamba Mungu hajakusikia. Nimekuja nikuambia ya kwamba endelea kumuomba Mungu, endelea kusimama, maana wakati ukifika, bila shaka Mungu atatenda ambacho alikusudia kukitenda. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So God delays are not denials, and He is not ignoring you.
He is only preparing you and he is only positioning you and perfecting the answer to your prayers. And so my point number one says, God hears every prayer. Mungu huwa anasikia kila ombi. In fact, mbinguni hakuna dustbin ya maombi. So it is never in vain. Whatever we usually pray. Chochote ambacho huwa tunaomba Mungu huwa anakisikia. Maandiko inasema hivi in the book of 1 John 5:14 and verse 15, and this is the confidence. Somebody say amen. And this is the confidence that we have in him, that if we ask anything, if we ask anything according to his will, he heareth us. And if we know that he hears us, whatsoever we ask, we know that we have the petitions that we desired of him. Hayo ni maandiko inasema hivyo katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5:14 na 15, ya kwamba tuko na ushuhuda ya kwamba every time we pray, kama saa hii vile nimekuwa katika maombi na nimekuombea, Mungu wetu huwa anasikia. Mungu wetu huwa anajibu hayo maombi ambayo tunaomba. Lakini the key word here is, when you pray in faith, your words do not disappear into the air. Shida ama changamoto ya Wakristo wengi ama watu wengi ni kuomba wakiwa na taswishi, ni kuomba wakiwa wanaona ni kana kwamba Mungu hajasikia. Maandiko huwa inasema hivi katika kitabu cha Daniel chapter 10 and verse 12, maandiko inasema hivi: from the first day that you set your heart to understand, your words were heard. Ni Mungu alikuwa anajibu Danieli. And so when you pray in faith, your words do not disappear into the air. They go straight into the throne room of heaven. Praise the name of the Lord. Wakati unapoomba, wakati unapoambia Mungu siri za moyo wako, wakati unajimwaga mbele za Bwana, unamwambia Mungu ninatamani. Na ndio watu wengi huwa hawaelewi kwa nini huwa tunapata wakati wa kuomba. Kwa nini tunaenda mbele za Bwana? Kwa nini tunaingia katika siri? Tunaingia katika siri maana msaada wetu unatoka huko. Na siri tu ni kuomba tukiwa na imani, tukiwa hatuna taswishi. Na ndio hata wakati tumemaliza maombi nimekuambia ya kwamba lazima tusome neno ndio tuelewe kwa nini huwa tunaomba, kwa nini huwa tunamngojea huyu Mungu, tunamwambia mambo yetu. Some of you, I know you have been praying for years, maybe for healing, maybe for breakthrough, maybe for your children, maybe for a direction. And you wonder, sometimes you wonder, Lord, when? Unajiuliza, ni nini hili jambo litakaweza kufanyika? Hebu imagine ukiwa umeinua imani yako, ukiwa unaomba na unaambia Mungu katika imani, unaambia Mungu, najua hata kama itachukua muda utatenda, kama vile tumesoma pale katika kitabu cha Habakkuk chapter 2 and verse 3, that even if it tarries during the appointed time, surely it will come to happen. Praise the name of the Lord. So the Lord says today, I have heard you, and your answer is on the way. So we don't need to give up in our prayer life. Hata kama umekuwa unaomba kwa muda mrefu na unaona ni kana kwamba yale ambayo nimekuwa naambia Mungu ni kana kwamba yamechukua muda mrefu kama hayajafanyika. Kama vile tumeona pale Danieli aliweza kuomba na maandiko inasema ya kwamba wakati aliponena yale maneno ndipo tu majibu yake yaliweza kuachiliwa. So sometimes God only waits for us to confirm it when we are doing our prayers. Bwana Yesu asifiwe. And my point number 2 says, the delay is part of the process. Oh my.
I'm very sure there is somebody who is saying, "Pastor, don't tell me that. Ati delay is part of the process." Na wale mko hapa tafadhali, tap that screen so that this video does not hang. Kama unaniona na uko hapo juu, make sure umetap tap hiyo screen ndio video isihang. So delay is part of the process. In prayer, kuna wakati tunaomba na Mungu anajibu hapo hapo. Kuna wakati tunajibu na Mungu anakupatia kipindi cha kugojea. Haleluya. Sijui wangapi wanasema amen hata saa hii, ama nimewaprovoke, nimewaambia mambo ambayo hamkuwa mnatarajia. Pastor, how will it be that the delay is part of the process? Yes, it is part of the process. It is the part of this process because huyu ni Mungu na ni Mungu ambaye huwa anafanya kwa wakati wake. Hafanyi kwa wakati wetu. Wakati wetu na wa Mungu ni tofauti. The Bible says in the book of Ecclesiastes chapter number 3 and verse 11, He has made everything beautiful in its time. So God's timing is perfect. God's timing is the best. You may not understand why the answer seems delayed, but God is working behind the scenes. Anashughulika, anafanya jambo, ni wewe unaona ni kana kwamba hafanyi. Sometimes he is arranging circumstances. Sometimes he is developing your character. And sometimes he is aligning people and opportunities for the right moment. For example, sometimes unaweza omba Mungu ukiwa unahitaji Mungu akubariki na gari. Lakini Mungu anaangalia kwa huo wakati, hata akikupatia hiyo gari itakuwa mzigo, maana pengine mapato yako yako chini na ile gari inahitaji maintenance, inahitaji fueling. Lakini wewe unakosa kuelewa kwa nini Mungu hajajibu hili ombi, kwa nini Mungu hajafanya vile mimi nilikuwa nimeomba. Praise the name of the Lord. Can you think of Abraham and Sarah? They waited for 25 years for Isaac. Think of Hannah. She cried bitterly before the Lord for years before Samuel was born. But when the time came, their joy overflowed. Wakati Mungu atajibu hilo ombi lako, elewa ya kwamba itakuwa the right time and it will be the perfect time. Na bila shaka utafurahia, na bila shaka utaona mkono wa Mungu na utasema, na ni kweli hapa Mungu alinifanyia jambo la maana. So your delay is not a punishment. It is a preparation. Ni Mungu tu anakuandaa, ni Mungu anajaribu kukuandaa ili ukaweze kuwa prepared for that miracle that you have been waiting for. Praise the name of the Lord. Na mmenyamaza tu hapo juu na hamtap the screen. Jameni, mnagojea hii video ihang. Tap tap that screen. My point number 3, remember I'm talking about God is about to answer your prayers. And my point number 1 was God hears every prayer. Kama umeingia saa hii. My point number 2, ndio nimemaliza saa hii, nasema the delay is part of the process. Tabi, sio mara moja, unaendelea mpaka uone hapa juu imefika zaidi ya 1000. Sio ati utap tu mara moja na unyamaze, hiyo video itahang. My point number 3 says, brethren, because of time, God is faithful to fulfill his promise. So why are we saying, why are we confident? Like the word has told us in the book of 1 John 5:14 to 15. And this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, whatsoever we ask, we know that we have the petitions that we desired of him. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So why are we saying God is faithful to fulfill his promise? In the book of Numbers 23 and verse 19, this is a very common verse. It says, God is not a man that he should lie, Neither the Son of Man that he should repent. Has he said, and shall he not do it? Yaani Mungu sio mwanadamu. Chenye alichosema bila shaka atakifanya. Maana yeye ni Mungu na yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Yeye sio mwana wa Adamu ati anaweza akadanganya. Hapana. If God said it, my sister, if God said it, my brother, he will do it. If he promised it, be sure he will perform it, because he is God. And he is a true God, and he is a faithful God. He told Joseph through dreams. Imagine God speaks in very many ways. He told Joseph through dreams that he would rule. Akamwonyesha ya kwamba yeye atakuwa mfalme na ataweza kutawala kupitia ndoto tu. Hallelujah. But before the palace came, before afike hapo kwa kutawala, kulikuwa na kurushwa kwa shimo, that is the pit. Kulikuwa na kurushwa prison, kwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Yet every step was leading him towards the promise. Sometimes sisi tukiwa Wakristo tunaangalia vile Mungu huwa anajibu maombi. Tunaanza kudoubt, hai, hata wakati kuna watu wengine huwa wananiambia hapa, pastor, imagine wakati nilianza kuombea hilo jambo ndio mambo ilianza kusambaratika. Hapana, haijaanza kusambaratika. Mungu tu anatengeneza njia ya kuleta majibu ya hilo ombi ambalo umeomba. Imagine Joseph anaonyeshwa na Mungu katika ndoto, utakuwa mfalme na utaweza kutawala. Lakini badala ya mambo yaanze kujipanga vizuri, huyu kijana anashikwa na ndugu zake, wanaamua kumuua. Bahati ya Mungu, ndugu yake mmoja anasema hapana, tusimuue, tumrushe kwa shimo. Mwingine naye anasema hapana, hata wacha tumuuze akakuwe mtumwa. Akiuzwa akiwa mtumwa, akiwa anafikiria mambo itakuwa mazuri, anajipata akiwa anafanya kazi vizuri, yule mke wa mkubwa wake anamtamani na inamuweka katika matata, anaingia katika jela. Praise the name of the Lord. So you may be put in your pit, or you may be in that pit now. You may be in that your pit season now, but God is still in control. The same God who remembered Joseph will remember you. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bado wale wananipenda, semeni amen. Sema amen hapo katika comment section. God is about to answer your prayers. And my final point on this one, my final point says, get ready for the answer. Because God is about to answer your prayers, get ready for that answer. In the book of Isaiah 65 and verse 24, the Bible says, before they call, I will answer. And while they are yet speaking, I will hear. Haya ni maandiko yanaongea ukweli na ni vizuri kusoma maandiko. The book of Isaiah 65 and verse 24 says, before they call, I will answer. And while they are yet speaking, I will hear. Kumaanisha Jenga Mugawa Waithera, how are you my brother? Yes, karibu sana. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Na kuona hapo. Ati kabla hata ufungue kinywa chako, Monica Worshipper, kabla uweze kufungua kinywa chako, Mungu ashaachilia jibu la ombi lako. Kabla uanze kuongea, kabla uweke hayo maneno, Mungu ameanza kujibu. God is about to answer our prayers because he is a faithful God. When God is about to answer your prayers, he will begin to stir things around you. You will see signs. You will see opportunities. You will see divine connections coming. Kwa hivyo kuna mambo ambayo itaanza kutembea, maana Mungu ako karibu kuanza kujibu maombi yako. So get ready, my sister. Get ready, my brother. Prepare your heart. Strengthen your faith. Expect a move of God, because God is about to answer your prayers. Because when God moves, it happens suddenly.
The book of Acts 2 and verse 2 says, "And suddenly there came a sound from heaven." Your suddenly is coming. Your answer is coming, my sister. Beloved, the same God who opened the Red Sea, who shut the lion's mouth, and the same God who raised Lazarus from the dead, that same God is about to move in your situation. Imagine, that is how true it is. So I came to charge you, hold on to your faith. Keep praying. Never give up on God. Never give up on prayer. Trust this God, and He is going to do it for you. Whatever you are trusting God on, just know He is about to do it. He is about to answer because He is a faithful God. Keep expecting. God is never too late. He is always right on time. Bwana Yesu asifiwe. And as I conclude, I read a verse from the book of Psalms 102 and verse 13 that says, "Thou shalt arise and have mercy upon Zion, for the time to favor her." Yeah, the set time has come. So my set time has come. God is about to answer my prayers. I will see his goodness in my life. In Jesus' name, amen. I don't know who is saying these words with me. My set time has come. God is about to answer my prayers. I will see his goodness in my life in Jesus' name. And somebody say amen. So I just came to encourage you briefly, maana tumekuwa katika maombi ya kwamba ni vizuri kuomba na ni kweli Mungu anaenda kujibu maombi yako. Na huyu Mungu ambaye anaenda kujibu maombi yako anaona kile ambacho umekuwa unapitia, anaona kile ambacho umekuwa unatumainia kutoka kwake, maana yeye ni mwaminifu. So endelea kumwamini, endelea kumtumainia, na bila shaka anaenda kutenda jambo. Let us pray. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana, ninakuinua kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya hili neno ambalo umetunenea siku ya leo na mchana wa leo. Umetuambia kwamba unaenda kujibu maombi yetu. Tumekuwa katika maombi na tumekuamini ya kwamba Bwana unaenda kujibu maombi yetu. Naomba ya kwamba hawa watu kuna mambo ambayo wanatumainia, kuna mambo ambayo wameweka katika mioyo yao. Watumishi wako kuna mambo wamesimamisha katika mioyo yao. Bwana, wanakuamini na wanakutumainia kwamba unaenda kujibu. Tusaidie Bwana kuinua imani yetu wakati tunapokuja mbele ya uso wako, wakati tunapokuja Bwana kujimwaga mbele zako, ya kwamba utasimama nasi. Simama na huyu mama, simama na huyu mzee, simama na huyu kijana, simama na huyu mtumishi wako Bwana ambaye anakutumainia, ambaye anakugojea, ya kwamba Bwana ukashuke na ukaweze kujibu maombi ambayo Bwana amekuwa akikujibu. Ninainua imani za watu wako wakazidi Bwana na kuamini neno lako na kuamini ya kwamba that your promises are yes and amen. You have told us in the book of Numbers 23 and verse 19 that you are not a man that you should lie. You are not the son of a man. Whatever you speak is true. You are the God who tells us that you are going to do it when already you have done it. Jehovah God, how I pray that you are going to make a way for this person who is trusting you. You are going to heal this person who is sick. In the mighty name of Jesus, I declare ya kwamba Bwana wanarudi wakiwa na ushuhuda, wanarudi wakiwa na nguvu, wanarudi imani zao zikiwa zimejengeka, maana Bwana unaenda kujibu maombi yao, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Mtu mmoja aseme amen and amen and amen. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema, and God is about to answer Your prayers. Kile ambacho umekuwa unatumainia Mungu, kile ambacho umekuwa unangojea Mungu akakifanye, Mungu anaenda kukifanya. Na kama vile umejitoa na umeamini na umekuwa unasema ya kwamba naenda kuomba ndio nikaone mkono wa Bwana, najua ya kwamba Mungu anaenda kujibu maombi yako. May God meet you at the point of your need in the mighty name of Jesus. Sijui kuna mwenye niliambia aweze kuniandikia ujumbe wake hapa. Kuna jambo ambalo alikuwa ameandika pale, maana nilikuwa naingia katika neno, sijui kama bado ako hapa. Lakini kama ameondoka, naamini ya kwamba Mungu ameweza kulitenda, Mungu ameweza kulifanya katika jina la Yesu Kristo. Whoever you are na wherever you are, just believe it that God is doing it, because I cannot trace your message. We believe that God has done it in the mighty name of Jesus. So lakini kama uko hapa na ni wewe ulikuwa umeandika huo ujumbe, hakikisha ya kwamba umeniandikia huo ujumbe katika hii namba yangu iko hapa, nimeitag, na bila shaka tutaweza kuongea na tutaweza kuomba kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. So mkuwe na mchana mzuri, Mungu awabariki, awatendee mema. Naona watu ndio wanaendelea kuingia saa hii na ndio natoka. Oh my, if you have a prayer request, I will still have another moment to pray for you. So utaniandikia pale na bila shaka Mungu atakubariki na atakutendea, maana yeye ni mwaminifu. Neno lake ni la kweli. Mwimbaji mmoja alisema hata ukikawia, hata likikawia najua ni kweli. Kwa hivyo naelewa ya kwamba tumengoja kwa muda, lakini huyu Mungu ni mwaminifu, anaenda kutenda. So kwa wale ambao ni wageni katika hii platform, huwa tunakutana every week mara mbili. Tunakutana Tuesday 5 p.m. to 6 p.m. na tunapatana siku ya Sunday asubuhi. Sunday asubuhi 7:45 to 8:30 a.m. Nafahamika kama Pastor Mwangi. Kwa hivyo kama umenipata siku ya leo ikiwa yako ya kwanza, elewa ya kwamba huwa napatikana hizo siku. Nimeweza tu kuinclude this one because I'm in prayers. Nikaona ni vizuri nikimaliza tu maombi tu nawapatia neno la kuwatia nguvu, maana najua ya kwamba tunahitaji neno. Neno ndilo uhai na ndilo huwa linatusaidia na linatujenga katika jina la Yesu Kristo. So may God bless you. Have a blessed day. Mungu awe wa upande wenu na awatendee mema. And remember this, God is about to answer your prayers. Shalom, shalom, shalom.